Mpira bwana.
Kumzuia kufanya nini?
Asifunge kwa sababu wewe ulisema mchezaji wa kawaida sana.
Ni wa kawaida, ni wa kawaida, hilo haliwezi kubadilika. Wala sisi hatusumbui, wala sisi hatutishi, na ndio maana anacheza timu ambayo ya huko. Angekuwa mchezaji mzuri sana ungemuona Simba Sports. Asante, asante.
Hebu tuambie mchezo wa leo, tumekuja sasa hivi. Mchezo wa leo umeuonaje mpaka hivi sasa, mpaka matokeo mnapata leo, na ishara gani kwa wana Simba mchezo wa ushindi wa siku ya leo?
Ulikuwa ni mchezo mgumu, mgumu sana, lakini mwisho siku tumeonyesha kama sisi ni Simba. Simba haikati tamaa mpaka filimbi ya mwisho. Coast walifanikiwa kutushika, walifanikiwa kutudhibiti, lakini mwisho siku quality imeenda kuamua. Kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere, katika nyakati ambazo watu wote wameshakata tamaa, ananyanyuka Meddie Kagere anakwenda kumaliza mchezo. Hii ndio maana halisi ya kuwa na timu kubwa, hii ndio maana halisi ya kuwa na wachezaji wakubwa. Hawakati tamaa, wanapambana mpaka pumzi ya mwisho, na leo umeona hadi pumzi ya mwisho ndiko ambako tumekwenda kuamua matokeo. Tunawapongeza Coast, si jambo dogo hata kidogo kumsumbua mwana robo finali ya Kafu ukafika naye mpaka dakika 90 moja moja, ni swala la kupongeza sana kwa Coast, lakini mwisho siku Simba Sports Club ni lazima ijitenganishe tu na nazi. Tumekwenda kuonesha kile ambacho tunacho, ushindi muhimu, points 3, tunashangilia.
Wale ambao wamekosekana siku ya leo, mzungumza Inonga Baka pamoja na Sakho. Hii kwa nini walikosekana mchezo wa leo?
Wanapumzika tu, wanapumzika tu. Hata kwenye kazi za kawaida kuna off. Kuna Jumapili watu wanapumzika. Hii leo wakina Inonga, wakina Banda, wakina Sakho walikuwa off. Na ndio maana halisi ya kuwa na wachezaji ambao hawapishani sana viwango.
Ishara gani kwa Simba kuona mnafanya rotation na bado mnapata matokeo kwenye mechi ngumu kama hii dhidi ya Coastal Union?
Simba sio kama msikiti, anayeswalisha kila siku ndio huyo huyo. Simba ina wachezaji wengi, kwa hiyo yoyote ambaye atakapewa nafasi anaweza kuperform. Hii leo no Sakho, lakini hakuna wasiwasi, hakuna Banda, hakuna mashaka. Amepumzika Inonga Baka, amezima Pascal Wawa na Joash Onyango. Tunafurahi kweli kweli kwa sababu tuna wachezaji ambao hawatofautiani ubora. Ndio maana nasema hii sio kama msikiti kwamba imamu ndio huyo huyo, akichelewa na swala imechelewa.
Tazamia nini sasa baada ya mchezo wa leo?
Ni mwendo wa dozi nene, pumzi ya moto, watu endelea kuvuta. Coast amevuta pumzi mbili za moto. Tunatoka hapa Mkwakwani na kwenda ushirika Moshi. Polisi Tanzania wanakwenda kutuambia na wenyewe round ya kwanza ilikuwaje tukafunga magoli machache.
Wajiandae.
Watajua wenyewe, wajiandae wasijiandae, lakini sisi tunakwenda huko tarehe 10 tuna shughuli nao.
Waje mashabiki wa Simba ambao walifurika katika uwanja huu wa Mkwakwani kuja kushuhudia timu yao na kuweza kuondoka na ushindi siku ya leo.
Kwanza ni washukuru, wamefuata kilicho bora, wamefuata kile kitu kizuri. Ukiwa timu nzuri uko robo finali ya Kafu, kila mtu anahamasika, mtu anatoka Muheza, anatoka Kilinda, anatoka Pangani, anatoka Ndandani huko Tanga, anatoka Lushoto, anakuja kuiona Simba, anakuja kuona watu ambao wanafanya maajabu Afrika, anakuja kuiangalia timu ambayo ni ya 16 kwa ubora kwa upande wa Kafu. Ukitoa zile 8 za ligi ya mabingwa Afrika, chukua na 8 za kombe la shirikisho, maana yake ni kwamba kati ya timu 16 Afrika mnyama yupo. Ndio maana mashabiki wanakuja kwa wengi kuja kuangalia hao watu ambao wanashika nafasi ya 16 kwenye ubora wa Afrika. Hatushangai, ni ubora ambao tumeuandaa muda mrefu na wanafuata kitu kizuri. Tumemaliza hapa, utaona balaa ushirika Moshi, mtu atakuwa nyomi kweli kweli.
Shukrani sana.
Asante.